Sasa nataka ugeukie mwenzako na umwambie kaa tayari kusikiza neno. Haleluya. Nataka kuingia katika neno letu la leo la utangulizi, na nitakapokuwa nikizungumza, nataka kuzungumzia kitu ambacho kinaitwa divine favor.
Amina.
Haleluya. Kibali cha kiungu. Divine favor. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapozungumza, kwa sababu nataka kuzungumza kutoka kwa kitabu cha Mwanzo, Genesis. Nitasoma chapters 2 mahali fulani na fulani, na nitasoma Genesis chapter 6. Nitasoma Mwanzo sura ya 6, na unikubalie tu nisome mistari miwili mitatu, ambapo Bishop, you have the Kiswahili Bible with you there. Amen. Huku kuna mwangaza mingi sana mzuri sana ambayo mtu anaweza tumia vizuri. Biblia ya Kiingereza sijui kama shosho yuko. Amen. Tanikubalia nisome kwa Kiingereza. Genesis chapter 6. Nikubalie nisome from verse 5, from verse 1 up to verse 5. Inasema hivi: When human beings began to increase in number on the earth, and daughters were born to them, the sons of God saw that the daughters of human were beautiful, and they married any of them they chose. Then the Lord said, My spirit will not contend with humans forever, for they are mortal. Their days will be 120 years. The Nephilim were on the earth in those days and also afterward. When the sons of God went to the daughters of human and had children by them, they were the heroes of old men of Benon. The Lord saw how great. Nataka kusoma kuanzia huo mstari sasa, ushike hiyo. The Lord saw how great the wickedness of human race had become on earth, and that every inclination of the thoughts of human heart was only evil all the time. The Lord regretted that he had made human beings on the earth, and his heart was deeply troubled. So the Lord said, I will wipe from the face of the earth the human race I have created, and with them the animals, the birds, and the creatures that move along the ground, for I regret that I have made them. But that I have made them. Verse 8. But Noah found favor in the eyes of the Lord. Mchungaji, tusomee kwa Kiswahili.
Amen. Nasoma kwa lugha ya Kiswahili Mwanzo 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Biblia inasema, ikawa mwanadamu walipoanza kuzidi, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike wakazaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, bali siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili Walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani za watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, ya kwamba kila kusudi wanalowaza moyoni mwake ni mbaya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akamhuzunikia moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana naghairi ya kwamba nimewafanya. Mstari wa 8 wa mwisho. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Haleluya. Ninapozungumza katika kutoka kwa hiyo mada ambayo tumeisoma, ni katika ile hadithi ambapo Mungu akawa ameumba mwanadamu, akaumba wanadamu, na wanadamu wakawa wameishi katika ulimwengu, na ikafika wakati Biblia inasema ya kwamba wale wanadamu walioumbwa wakaanza kutenda dhambi, wakaanza kuwa watu waovu. Kukawa na kizazi ambacho kilikuwa ni kizazi kiovu sana machoni pa Mungu aliyewaumba. Praise be to God. Mpaka kiwango ikafika ya kwamba Mungu akaangalia, na Biblia inasema ya kwamba the Lord regretted, ati Mungu akagairi, kwa nini nikaumba huyu mwanadamu? Na ni kwa sababu njia za mwanadamu zilikuwa zimepotoka. Mawazo ya mwanadamu yalikuwa yamepotoka. Akawa ametoka katika njia za Mungu, akawa ameacha maagizo aliyokuwa ameagizwa na Mungu. Praise God. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akafanya uamuzi, maana God does not need to make consultation. Haleluya. Mungu hakwenda kuuliza aidha malaika ama wapi ama wapi afanye nini. Ye mwenyewe akafanya uamuzi, akasema ya kwamba basi vile nitafanya, kwa sababu mwanadamu niliyemuumba amekuwa muovu, ameasi njia zangu. Biblia inasema Mungu akafanya uamuzi ndani yake, akasema nitatupilia mbali, nitamuondoa mwanadamu katika uso wa nchi, na si mwanadamu peke yake, nitamuondoa mwanadamu pamoja na wanyama pamoja na ndege wa angani. Praise God. Kwa sababu njia zake zilikuwa mbaya. Lakini jambo ambalo linanifurahisha ni kwamba katika mstari wa 8 inaleta utofauti. Hata kama Mungu alikuwa ameamua, hata kama Mungu alikuwa amekusudia, akasema ataondoa mwanadamu, na akasema ataondoa hata wanyama, na akasema ataondoa hata ndege wa angani. Kuna jambo moja ambalo linaweka koma hapo, ya kwamba but Noah, haleluya, lakini Nuhu, praise the Lord, lakini Nuhu, haleluya.
Amen. Amen.
Nataka kusema nini jioni ya leo? Ulimwengu ambao tunaishi na maisha ambayo tunaishi yanaweza kuwa yamefikia nyakati kama zile. Ulimwengu wote unaweza kuwa unapitia changamoto. Kuna uwezekano makanisa yanaweza kuwa na jina mbaya, watumishi wanaweza kuwa Na majina mabaya. Wanaweza fanya mambo na watoke katika njia za Mungu. Haleluya. Hata jamii zinaweza kuwa zinapitia hali tofauti, zinaweza zikapitia changamoto. Biashara zinaweza zikawa zinapitia changamoto, kama vile leo tumeombea Kenya. Praise the Lord. Kenya ni moja tu ya mataifa katika ulimwengu. Praise be to God. Na Kenya ikiwa moja ya mataifa katika ulimwengu, mataifa ya ulimwengu yanaweza kuwa na changamoto tofauti tofauti. Haleluya. Jamii yako ambayo ulizaliwa ndani yake na ambayo uko ndani yake ni moja kati ya jamii nyingi. Haleluya. Hiyo biashara unafanya, I want to believe ya kwamba hiyo biashara unaifanya hata usiku wa leo ama mahali ulikuwa katika biashara yako, hakuna mtu Kenya ambaye ako na biashara yake peke yake. Amen. Kama unauza nguo, tuhesabie ni watu wangapi wanauzaga nguo. Kama wewe uko na duka, tuambie ni duka ngapi ziko nchi ya Kenya. Kama wewe ni driver, tuambie ni madereva wangapi wako katika nchi ya Kenya. Haleluya. Hata makanisa, niambie ni makanisa mangapi yako katika nchi ya Kenya. Haleluya. That was the situation in the times of Noah. Yaani ulimwengu mzima ulikuwa umekasirisha Mungu, lakini Noah akapata kibali mbele za Mungu. Katika hiyo biashara ambayo unafanya, ambayo iko na watu zaidi ya milioni 1 katika nchi ya Kenya, hata hiyo jamii yako ulio nayo, jamii za nchi ya Kenya, hata sijui hesabu yake ni ngapi. Haleluya! Lakini katikati ya jamii za nchi ya Kenya, jamii yako na jamaa yako inaweza ikapata kibali machoni pa Mungu. Biashara yako ambayo unaifanya katikati ya mamilioni ambao wanauzaga nguo, yako inaweza pata kibali mbele za Mungu. Katikati ya makanisa, mchungaji, hata kama majina ya kanisa yanaweza kuwa yameoza, kunaweza kukapatikana moja. Haleluya! Wakati wachungaji wanapoambiwa kuhusu jinsi walivyo, I believe you can be able to get favor in the eyes of God. Haleluya! Unaweza ukapata kibali machoni pa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaweza ukatumiwa na Mungu kuleta utofauti hata katika maisha. Praise the Lord. Wakati Mungu alipoangalia Nuhu, kuna vitu ambavyo vimeandikwa katika ule mstari wake wa 9 ambavyo vilipatikana katika Nuhu. Haleluya. Mstari wa 9 part B nasema ya kwamba Noah was a righteous man. Haleluya. Noah alikuwa mtu mtakatifu. Noah was blameless. Alikuwa mtu ambaye hana lawama mbele za Mungu. The people, alikuwa blameless katikati ya watu wa majira yake. Haleluya. Katikati ya wachungaji wa majira haya. Hey, praise be to God. Unaweza simama na upate kibali na isemekane hata katikati ya wachungaji kuna mchungaji mmoja. Hata katikati ya makanisa kuna kanisa moja ninajua. Hata katika familia kuna familia moja ninajua. Hata katika biashara ambazo zinapigwa na watu kuna mfanyibiashara moja ninajua. Haleluya! Na Mungu akupatie kibali na uweze kupata neema katikati ya mambo mengi ambayo yanaweza kuwa yanatanish ama yanaharibu majina, jina lako linaweza likatajwa kwa uzuri mbele za Bwana. Haleluya. Noa akasemekana yeye alikuwa mtakatifu na alikuwa mtu mwaminifu. He walked faithfully. Haleluya.
He walked faithfully, faithfully with God. Ati Noa alitembea katika uaminifu. Amen. Sijui kama usiku wa leo tunaweza tukapata mtu ambaye anaweza tolewa ushuhuda kama huo katikati ya waimbaji, isemekane ni kweli kuna praise and worship nyingi, lakini kuna praise and worship moja ninajua ambayo wenye hiyo praise and worship ni waaminifu mbele za Bwana. Haleluya! Katikati ya wazee isemekane kuna mzee mmoja, hata kama wazee wameharibu jina, ninaweza nikapata moja ambaye ni mwaminifu mbele za Bwana. Praise be to God. Natamani katika jina la Yesu ya kwamba katika majira haya kutapatikana mmoja ambaye atapata hili jambo ambalo tunaita divine favor. Haleluya. Maana hatujapata hadithi nyingine pale kabla ya Noa, lakini nataka uone mahali tu tunamtokelezea hivi, tunaambiwa ya kwamba yeye alikuwa mtakatifu, yeye alitembea katika uaminifu, yeye alipata kibali. And you know, kwa sababu ya kupata kibali mbele za Mungu, Noah was able to save his life, akaweza kuokolewa na Mungu hata kama wengine walimalizwa. Haleluya! Hata kama kuna vizazi zilifika mwisho, kizazi cha Noa kiliweza kuendelea. Praise be to God. Na akaambiwa, hapo ndipo tunapata the story ambayo tunaambia Mungu akamwambia Noa ya kwamba sasa ningependa wewe uweze kutengeneza safina.
Oh yes.
Praise be to God. Maana nimekasirishwa na mwanadamu, maana nimeamua kuondoa kila kitu, lakini wewe Mungu anaweza akakuficha. Praise be to God. Wale ambao utatembea katika utakatifu, wale ambao utatembea pasipokuwa na lawama mbele za Bwana, wale tutatembea katika uaminifu mbele za Mungu, we can still find favor in this perverse world. Hata katika ulimwengu huu ambao unaonekana umedorora, ambao unaonekana ni kana kwamba unayumbayumba, bado kunaweza kukapatikana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kitabu hicho hicho cha Genesis chapter number 39. Kuna hadithi ambayo Genesis 39 kuanzia mstari wa pili.